Zitakuwa bayana siri.
Yaani Qur'ani inataka kukuambia mali ya mtu ione kama mali yako, sio wale wanasema mali ya manga twanga. Hata mali ya manga ni mali ya mtu, ione kama mali yako. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Na zipo anwaa nyingi, aina nyingi za ulaji wa mali za watu kwa batili. Hata ukimwoa mke ukimpa mahari nusu, alafu baadaye ukakaidi kutompa mahari yake mpaka ukafa, umekula mali ya mtu kwa batili, hujampa mahari yake. Ni wangapi wanadaiwa mahari hapa msikitini? Na wengine wameshakuwa vizee vikongwe, ukifika kwao mkewe anakushtakia, shekhe, mume wangu hajanipa mahari mpaka sasa, mwambie huyu anakufa na deni. Alafu yeye anajichekia mke wangu bwana, mpaka leo unanidai tu. Ndio unadaiwa zako, haki yake. Wazee, msinikazie macho wala msinichukie, wengi wetu tunadaiwa mahari na wanawake. Alafu tena cha ajabu inakuja baadaye, watu wanarithi, unajua kama mama alikuwa anamdai mzee, la haula wala quwwata illa. Ukiambiwa haya pige, anamdai 40,000. Sasa wewe 40,000 zilikushinda wewe kulipa. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakaye kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hakumlipa mwanamke mahari yake, laqiya Allaha wa huwa zanin, atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa mzinifu. Na mwenye kudaiwa asilipe deni na alikuwa na uwezo wa kulipa kwa maksudi tu akakataa kulipa, laqiya Allaha wa huwa sariq, atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu akiwa mwizi. Lakini Mwenyezi Mungu anajua kuna wengine wanataka kulipa hawana uwezo. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema mwenye kuwa na nia ya kulipa na hakuweza kulipa, Mwenyezi Mungu atamlipia. Lakini ajabu wewe ambaye mke uliyempenda ukawa umemuoa eti ukampa mahari nusu, na imekuwa hiyo ni kawaida leo, katoa nusu tu, hayo nusu nyingine ujue ndo mpaka kiyama. Ukirudi nyumbani leo ukamuulize mkeo, mahari yako imebaki senti ngapi, pesa ngapi? Hata kama una miaka 40 katika ndoa, wewe unajua utakufa lini? Usile mali za watu kwa batili, ukawa ndani yake kuna nia nyingine nyingine nyingine. Kama mwenzetu huna uwezo, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe uwezo ukalipe mahari. Na wewe unaonekana unadaiwa, maanake unanitizama sana. Uende ukalipe mahari ya watu. Hakuna sunna ya kwamba unalipa nusu unaendelea kukaa mpaka ufe ndio uangaliwe na warithi wako eti ukalipe mahari ya watu. Walipeni mtu Allah sema wa atu nisaa sadukatihin, wapeni mahari yao. Allahumma qad ballaght, Allahumma fashhad. Ya Rabbi nimefikisha, ya Rabbi kuwa shahidi. Wengi wanadaiwa mahari na wana nia ya kutolipa mpaka wanakufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha kwamba baada ya Ramadhani, Qur'ani inatuelekeza kwamba baada ya Ramadhani sasa tuyatumie yale mafunzo tuliyopewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kidokezo au kwa ukumbusho wa aya zinazokuja, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema mwenye kuchukua mali ya mtu kwa batili akala kwa mkono wake akakata kisehemu cha mali kwa batil, na au akaiapia kwamba ni ya kwake wala si ya kwake kwa batil, amejikatia moto, mahala pake ni motoni, kwa sababu huququ nas. Ndio maana Mtume alikuwa karibu na kufa, asema yoyote ambaye nimemdhulumu aje Hata kama nimemwaga damu ya mtu, nimempiga mtu chochote, mimi nipo hapa, aje achukue kisasi. Nimechukua shilingi yake, dinari yake, dirham yake, aje kabla haijawa dinari wala dirham, na kabla hatujafika huko. Ya Rasulullah, huku kwetu mtu anadhulumu waziwazi na anamwambia mtu nenda kokote, ili shamba nishalichukua, nenda popote utakapokwenda, hii nyumba ishakuwa yangu, hizo pesa mimi nishakurusha na hakuna chochote kitakachokuwa. Yule mtu anabakia, tutakwenda kukutana chini ya mkunazi, sawa, wewe niambie tu mkunazi wa kwanza au wa pili. Hana uoga. Ya Rasulullah, kuna watu huku hawana uoga. Wewe unasema haya, nilochukua mali yake, niliyompiga, niliyomfanya chochote, haya, kabla haijawa dinari wala dirham, achukue mapema. Huku watu wanasema niambie tu mkunazi wangapi. Hana hofu mtu ya kumdhulumu mwingine, ya kumuibia mwingine, ya kumnyanyasa mwingine, kwa sababu huyo Mungu muoni, au hajaja mtu kutoka akhera akakwambia kweli kuna moto. Unataka nini wakati Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume zote zilikuwa wazi, zinakueleza kama we ni muumini kweli. Muumini inatakiwa kile anachosikia, sami'na wa ata'na, tumesikia ya Rabbi, tumetii. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ghaib, muumini anaamini ghaib hata kama kitu hajakiona, lakini maadamu kaambiwa na Qur'ani na mtume wake, anajua hicho kipo tu, ni kweli. Akiapiwa Mwenyezi Mungu, akitajiwa Mwenyezi Mungu, utaona anaogopa, ana hofu. Ndio maana ni alama katika alama za kumjua muumini. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa kweli, innamal mu'minun. Naangalia imekuja adatu hasrin, innamal mu'minun, hakika si lengine lolote, waumini wa kweli, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, ni wale ambao wakitajiwa Allah, wakiwekewa Allah katika mambo yao yote, Allah, nyoyo zao zinaogopa. E bwana, unanidhulumu, Allah anakuona. Akishaambiwa Allah, basi utamwona bwana, achukua haki yako, nisamehe. Lakini si waumini sisi, ukitajiwa Allah anakuona, sasa anatuona sote. Wajilat qulubuhum ay khafat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya za Allah, akikumbushwa mtu wa Allah, e bwana, ulichofanya Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, we mwenyewe unakula haramu, we mwenyewe hivi, anaweka kinga we mwenyewe, we mwenyewe. Aya za Mungu anazipiga ukuta.